Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mpenzi mtazamaji wa BinaTv, leo ni siku nyingine tena, siku ambayo tuko Kibaha kwenye kikao maalum ama kikao kazi ambacho kilikuwa kimewakutanisha viongozi mbalimbali wa wilaya na mkoa kwa maana ya mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Jumanne Kambi, ukipewa nafasi nyingine labda kuwa msemaji, kwa sababu usemaji inaonekana pia ni nafasi ambayo inaweza kuwafanya wale unawasemea wakapiga hatua kwa maana moja ama nyingine, kuwa msemaji wa wasanii wa mkoa wa Pwani, hiyo nafasi unaweza ukaipokea? Na ukiipokea unaweza kuwafanyia nini wana Pwani, ama amini wana sanaa wa Pwani?
Binafsi kwamba hiyo nafasi ya usemaji wa wasanii wa mkoa wa Pwani, binafsi yupo kijana ambaye mimi nimempika na namwamini vizuri na anatosha katika hiyo nafasi, lakini mimi pia ni mtu ambayo na appreciate uwezo wa mtu. Kwa hiyo kupitia kijana ambayo ninayo Fredrick Kalinga anatosha katika hiyo nafasi. Mimi nafikiri nisimame katika zile nafasi za maamuzi ya mwisho kabisa ambayo hiki kifanyike, hiki kifanyike, hiki kifanyike, alafu nakiacha wa vijana wengine wanafanyaje? Wanaendelea. I mean natosha kuwa mwenyekiti na vijana wananiona kwamba kina nafasi mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Naamini hicho wanaona kwamba ni nafasi ambayo inatosha sana. Kwa hizi za usemaji nitawaachia pia na vijana wengine, lakini kwamba sitoacha kuzisema kwa maana mwenyekiti ndio msemaji wa mwisho. Kwa hata hii ya usemaji ni ndogo kuliko ya mwenyekiti. Kwa hiyo mimi ndio nitakuwa msemaji wa mwisho baada ya msemaji kuzungumza na mimi nitamaliza, kwa maana msimamo kama mwenyekiti uko hivi na hivi na hivi, kwa maana vikao vyote mimi ndo nitakuwa msemaji. Kwa hiyo yeye atakuwa anaongea vile vitu ambavyo sisi kuvitolea taarifa, yani atakuwa ni mtoa taarifa, lakini msemaji bado ndio nafasi ambayo niko nayo hadi sasa hivi ya kuwasemea wasanii wa Umoja wa Wasanii Kibaha mjini na vijijini, lakini pia nawasemea wasanii wa chama cha waigizaji ndani ya wilaya ya Kibaha mjini.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Ya, asante sana. Nashukuru sana na hamkunipotezea muda kwa sababu mmejenga, na naamini Watanzania wataenda kujifunza kitu kikubwa kupitia hichi kinachofanyika leo ndani ya mkoa wetu wa Pwani kupitia wasanii waigizaji.
Asante sana.
Asanteni pia na nyinyi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.